Maulama, ai maulama, maulama, ai maulama.
Mashallah. Ai, mashallah. Mashallah.
Oya, bi mkubwa naye huyo kaleta msosi.
Mashallah. Nyie mapila nini? Sijaleta chakula mimi. Nimekuja kuwapa taarifa kwamba leo na kesho hatutakuwa na chakula cha kuwapatia. Kunyangishi jalajalalu.
2 days without eating wanangu. I wonder this will be a longer than usual days in my life.
Tunavumilia tu Kitundu.
Kwa namna gani? Alafu Shemtoi unaonekana huijali afya yako Husna. 2 days without eating.
We, nani Husna wewe?
We Husna tu. Hebu nitazameni usoni nye mabwabwa. Mweusi ila rangi yangu nyeusi imeng'aa vizuri, sina kipele hata kimoja. Nini maana yake? Matunzo. Nakula vizuri, nalala vizuri. Leo mnataka mimi nilale selo siku mbili bila kula. Ah, labda mi hapa niwe bwabwa.
Mme wangu mzee Kombo, mtu wa Mungu, mashallah, amewapa ofa ya kuondoka hapa selo. Kasema bwana, mimi nimewasamehe, ondokeni, hatuna haja na nyie tena, kafanyeni maisha yenu. Hamtaki, mnang'ang'ania kubaki selo. Sasa mimi nasemaje? Mtabaki hapa selo, sipiki chakula, siwaletei chakula wala nini, mtakaa na njaa hapa, na sio siku mbili. Mtajua nyie wenyewe kama mtakaa miaka yote hapa bila kula, mtajua nyinyi wenyewe. Haka kanaongelea wapi?
Kwenye kishundu hivyo.
Hakajawahi kufika Shegelea haka. We shikiliza we mwanamke. Sasa kama mtatunyima chakula, shishi tutakufa humu ndani, na kesi ya mauaji ni ya kwenu. Ni nani aliyewatuma mkaze vibinu hivyo selo? Hamtaki kuondoka nyie wenyewe. Sasa kama mnataka kufa, kufeni, mtajua nyie wenyewe. Sisi hatuna kesi na hakuna hata mtu atakayejua kama mmekufa huku ndani. Mtaozea humu humu, washenzi nyie. Msipotuletea chakula tunapaka kinyeshi ukutani. We, labda sio kwa njia ya siku nzima. Kwa mlo gani hadi hicho kidaka kitoke? Sasa kwa taarifa yenu niwaambie tu, hamtaweza hata kutoa hicho kidaka. Kubentula hivyo vishundu mtoe kidaka hamtoweza. Hamtakuwa na punzi ya kupaka kinyesi ukutani. Hamtaipata kamwe.
We madam, si wenzako tunapaka kinyesi.
Anadharau huyo. Pakeni msintishe mabwabwa nyie.
Shemtoi, unaionaje hiyo idea? My mind is stucking on how tunakufa sisi humu. Kama tutaleta mzaha mjomba, jalajalalu inatuhusu. Hapa swala la msingi ni kupenya. Eti madam tunaweza kuondoka?
Ndiyo, mlango uko wazi huu.
Mlango uko wazi, mimi napenya.
Haya, njoni mpite hapa muondoke. Kirahishi namna hiyo, mimi hapa siondoki.
Shemtoi, tuondoke mjomba.
We Kitundu niache, kama unaondoka ondoka, niache na maisha yangu. Njooni mvute vinyanyamshenji kwa distance mnayoitaka nyie, lakini mimi hapa siondoki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Historia yako itakuwa fupi sana we bwana mdogo. Marehemu alikuwa mbishi sana huyu. Na wewe kiparangoto, unataka kwenda nyumbani?
Mi hapa nataka kwenda nyumbani. Ndiyo.
Haya, njoo upite mwa uondoke.
Oya mwanangu Shemtoi, tusepe anko.
Ah, mimi siondoki, nakomalia shembe. Nakomalia shembe. Mimi siondoki hapa shelo. Na Kitundu, kama utaondoka hapa shelo, mimi nitakaa humu, nitakomalia shembe, nikiponapona nikaja kitaa nikakukuta. Jina lako nitakuwa na kuita Jessica Cheusi.
Umesema utanihitaji Shemtoi, sijakusikia vizuri hapo mjomba.
Jessica Cheusi.
Jessica Cheusi? Mimi Kitundu Black America, janaume miraba mitatu, jitu mwitu msituni, niitwe Jessica Cheusi? Ah, kuda deki madam, toka ondoka tu, mimi hapa siondoki. Nitabaki humu humu selo kiume, napambana kijeshi kijeshi, kama kufa tufe tu humu ndani. Mimi siwezi kuwa Jessica Cheusi we.
Aha, kama mmeamua kubaki hapa, sawa, sisi hatuna shida na nyie, lakini kama tulivyoambia, hakuna chakula cha kuwapatia. Hatutawapatia chakula, mtabaki hapa na njaa. Kama yatawashinda mtaondoka, mtatuambia tuwafungulie goli muondoke. Kama hamtaki, bakini humo na njaa. Mimi sitawaletea chakula. Haki wallahi. Na pia madam, hata uji au kiporo cha futari.
au kiporo
Hivi nyie, mimi nikiwaambia hamtapata chochote, hii sauti yangu inawapitia wapi?
Kwenye masikio.
Kwenye masikio. Haipitii kwenye masikio. Masikio hayana laana namna hiyo. Mimi nimewaambia hamtapata chochote. Pona pona yenu ni kuondoka tu muselo. Mme wako mzee Kombo amekutuma uje ututongoje. Ingia ndani basi tuje tucheze.
Sijatumwa mimi. Tucheze nini?
Tunataka tukushalimie, tukupe mikono.
Madam, zingatia uji basi.
Uji wa nyokwe, hebu niacheni mimi mabwabwa nyie.
Toba. Mi nitaweza kweli kutoboa siku nzima na kesho nitoboe pia kesho kutwa. Mbona kama naiona Sodoma na Gomora?
Mi mwenzenu ndo jalajalalu tena hivi.
Kwa hiyo mjomba Kitundu, plani yetu ni ipi sasa?
Hapa ni kufa tu mjomba.
Hizo plani gani hizo ya kimangumangu? Wewe mwanangu Black America, kijana mweusi ti, ungetakiwa uwe ndo motivation speaker, unanimotivate mimi, lakini bwabwa muoga sijapata kuona. Nisikilize mjomba, shishi ni makatili, shishi ni mabwanyenye, shishi ni kizazi cha hamdala kiuno kama walivyotuambia. Hakuna kuogopa, mbele mbele yao tutabaki umushelo. Kivyovyote vile tubaki umushelo, tuone watafanyeje. Kama kufa tufe.
Swala sio kubaki humu ndani Shemtoi. Issue ni kwamba how can I survive without eating? In which way can I survive? I can't blaza. Mi naona tu ni bora tujisalimishe, tuondoke humu ndani.
Ah, hapana, huo utakuwa ni ushendele.
Ushendele? Ushendele ndo kitu gani mjomba? Ushaanza kubwabwaja kisambaa eh?
Sisi ni wanaume Kitundu, inatakiwa tukaze elimu. Waswahili wanasema mvumilivu hula mbivu.
Ziko wapi hizo mjomba?
Ziko wapi tena? Nini hizo?
Si hizo ulizosema kwamba tuzivumilie hadi ziwe mbivu? Mi hapa mwenzako njaa imenishika, nataka nzile hivyo hivyo mbichi.
Wamekaza vishundu, yani hawaogopi lolote. Nimejaribu kuwatisha kwamba hatutawapa chakula siku zote za maisha yenu, lakini bado wamekubali tu kubaki hapa. Sasa tunafanyeje mme wangu?
Mi mwenyewe ananichanganya kweli kweli, hata sielewi tunafanya nini mke wangu.
Ule ugali nilioandalia jana nadhani ndo unawapa kiburi, bado wameshiba. Ngoja njaa iwashike, akili zitawakaa sawa watu wale.
Ila we nawe mke wangu, ule ugali ulipika mkubwa sana, kwa sababu mi mwenyewe nilishangaa. Wale vijana niliwakuta wana vibe kana kwamba hawapo selo, kama nimewatoa out tena. Nilikuwa nawaita kwa kudhihaki, nyie mabwabwa, wanaitika kwa bashasha, nyie kizazi cha mdala kiuno, wanaitika hadi mimi nikaanza kuchanganikiwa, nikasema hawa vijana imekuwaje tena, mbona wana vibe hivi leo? Kumbe ule ugali bado unacheza tumboni. Sasa tunafanyaje mke wangu? Mi sina idea.
Leo siwapelekei chakula na kesho pia sitawapelekea chakula. Kesho kutwa akili zitawakaa sawa, wataondoka tu mme wangu. Hali ndio kama hiyo mzee Nasoro. Mume wangu amekuja usiku wa manane, amelewa nyanga nyanga, ameniambia mimi niondoke. Basi mimi nikamwambia sio mbaya, asubuhi kukicha mimi nitaondoka. Ndio hivi nimeamua nije kwako kwanza hapa nikueleze hali halisi, naondoka hivi naenda kwetu.
Tatizo bwana Athumani, vikao kwa ajili yake vimekuwa ni vingi sana, na kila tunapojaribu kumwelekeza akili zinaingilia kulia, zinatokea kushoto, nyingine zinaingilia kwenye utosi, zinatokea kwenye kishundu, yaani haeleweki kabisa, vurugu mechi. Sasa mimi kwa mfumo huu wa maisha anaoenda nao, sidhani kama naweza kukuzuia kuondoka. We kama umeamua kuondoka Mwantumu, ondoka, muache aishi maisha yake. Yes, anajifanya bwabwa. Baba mzima wa Kiislamu, unawezaje kulewa mwezi mtukufu wa Ramadhani? Unawezaje kufanya ujinga wa kumfukuza mkeo? Huo ni upumbavu. Wewe ondoka Mwantumu, umefanya maamuzi mazuri sana.
Asante sana mzee Nasoro kwa ushauri wako.
Sadakta kabisa Mwantumu, ondoka. Yule sio mtu wa kuishi naye tena. Kama ni swala la taraka, basi tutalifuatilia. Jafari yuko wapi?
Jafari yuko shule, lakini nitampitia kabla sijaondoka. Siwezi kumwacha na mlevi yule.
Swadakta kabisa, ondoka naye.
Welcome to your house. Karibu sana katika nyumba yako, Ashura Cheusi. Yule kinyamkela nishamfukuza tena hivyo. Wow, siamini macho yangu. Lijumba lote hili litakuwa la kwangu, mama mwenye nyumba. Hapana, kwa furaha niliyokuwa nayo bebi, hapo sio pa kukaa, twende tukaanzie chumbani. Yala, halala. Toba, mbona makofi tena?